Kama nilivyosema, jinsi ya kutengeneza mafuta ya mvuto. Hello, hello. Jinsi ya kutengeneza mafuta ya mvuto ukiwa nyumbani kwako. Jinsi gani unaweza kutengeneza haya mafuta? Kwa hiyo mgeni ambaye unanitembelea hapa, tafadhali usiseme hapa ni wapi jamani, sielewi, mbona kama tu nimebonyeza hii page sielewi. Hii peji inahusiana na vitu mbalimbali. Ukikaa hapa tegemea kukuta kitu chochote kuhusiana na masuala ya mapenzi, ushauri, mapishi, sijui kutembea, sijui kufanya nini. Chochote kile kinaweza kutokea katika hii peji. Kwa hiyo hii peji ina madarasa mbalimbali. Mimi kama ambavyo mnanijua kwamba kukiwa kuna kitu kizuri chochote kile ambacho naona hiki kitu kinaweza kuwasaidia wenzangu, basi nitakuja hapa nitawawekeni. Cha msingi tu nikipata muda nitakuja kuwawekea. Si mnajua kipindi hiki ni kipindi cha kuandaa mashamba, lakini nikipata muda lazima nije hapa, lazima niweke chochote kile. Na sasa hivi mkae mwendo wa kula jamani, muweke bando kabisa. Sasa hivi nitakuwa naelekeza vitu kwa vitendo, nitakuwa natafuta kabisa vitu naelekeza kwa vitendo ili watu muwe mnaelewa vizuri, msiwe mnakoroga mambo. Kwa hiyo kama wewe unanitembelea ni mara yako ya kwanza, hakikisha unashika maneno mekundu hapa chini ya video yaliyoandikwa subscribe, bonyeza na kengele. Ni kwa nini? Itakusaidia kupata vipindi vyangu kwa wakati. Kama nilivyosema kwamba nataka kuelekeza maandalizi ya hayo mafuta unayoyaona. Kwa yule ambaye mambo yake yanaenda vizuri, yanaenda sawa, usikose pia haya, kwa sababu haya yanasaidia kuboost. Yani kama ulikuwa una mvuto ule nusu nusu kidogo, unapendwa pendwa kidogo, sasa inatakiwa uboost zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo hapa kuna vitu sasa ambavyo nimewaandalia ambavyo vitahusika. Kila mtu atakwenda kujitafutia mwenyewe, vinapatikana kwenye maduka ya dawa za asili. Unakwenda kwenye duka lolote la dawa za asili, utakwenda kuulizia hivi vitu ambavyo nitaviweka hapa. Nitaonyesha kitu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo kama unaweza ku screenshot, screenshot kabisa, piga picha. Nikiweka piga picha kwa sababu video haichezi chezi. Kamera nimeituliza, kwa hiyo utapiga picha kimoja baada ya kingine. Moja ya picha ambayo inatakiwa uipige picha ni hii rose oil. Unapofika pale kwenye duka waambie kwamba nahitaji haya mafuta rose oil, piga picha. Sasa tuseme kwamba hapa nataka niwafafanulie kidogo ili msije mkaenda kuchanganya mambo kwamba mimi niliambiwa hii, nataka hii. Hapana. Iko hivi, maua kama maua. Mtu anapotengeneza kitu, ana design kitu, anaweza kaweka sample ya kopo lake. Kwa hiyo wewe ambacho inatakiwa ukishike kichwani ni rose oil, yani ni mafuta ya rose ambayo ni natural. Sio rose oil labda umeambiwa sijui ni kwa ajili sijui ya kufanya nini, sijui ya kulainisha miguu, sijui kufanya nini, sijui inatakiwa yawe rose oil kama hivyo jinsi ambavyo umeona. Lakini hata kama box ni lingine, tuelewane hapo, msije mkaenda kubishana na watu huko kwenye maduka kwamba mimi ni picha hii ya wewe shika tu rose oil yawe natural basi, na ndani inatakiwa yawe mekundu. Ngojeni niwatoleeni muone kwa ndani jinsi ambavyo yanakuwa. Kwa ndani yanakuwa kama hivyo, kichupa kama hicho, kwa ndani yanakuwa ni mekundu. Ndani yanakuwa ni rangi nyekundu, tuelewane. Zipo rose oil nyingi, ipo pinki, sijui mimi nazungumzia nyekundu. Kama utafanikiwa kupata pinki ni sawa, lakini mimi nazungumzia hii rose oil ambayo ni nyekundu. Jamani, kuna maji pia, maji sijui maji yale ya rose. Kwa hiyo sijui ukaenda kuchanganya mambo ukaambiwa sijui haya, hapana, nimesema rose oil. Kwa hiyo kila mmoja ameshashika, kila mtu ameshapata picha. Twende moja kwa moja na kitu kingine ambacho nahitaji kuwa. Kinachotakiwa, inatakiwa upate mafuta ya zaituni. Ni vema ukayapata kama hayo unayoyaona. Sasa kama unavyoyaona hivyo, kama nilivyosema, kuna wengine wanaweka kwenye kikopo cha bati, wengine kikopo cha msingi iwe au tuseme cha msingi yawe mafuta ya mzaituni ambayo ni natural.
Ni vema ukiyapata kama hayo niliyokuonyesha, hayo unayoyaona hivyo, hata kama yakiwa kampuni hilo unaloliona hapo, kama utalipata hilo kampuni unaloliona hapo, haijalishi awe sijui kwenye kopo kopo gani, sijui box box gani, ila cha msingi awe kampuni kama hilo, hilo logo ya chini unaiona imeandikwa PS, sijui amechora maua, vyovyote vile itakavyokuwa, kama utafanikiwa kuyapata haya ni sawa. Sasa haya unaweza ukayapata pia hata supermarket hapo tu unaweza ukayapata, japokuwa yanakuwa ni labda makubwa, hata lita moja kwa ajili ya kupikia nini. Hata pale ukifika ukiwaulizia wale wahudumu wa supermarket kwamba nahitaji mafuta ya olive oil ya kupikia, watakuonyesha yale pia yanafaa. Kwa hiyo hakikisha unapata haya ambayo nimekuonyesha, ama hayo special utakayo kwenda kuyapata supermarket ama kwenye maduka ya dawa za kisuna. Angalizo wale mnaopenda vya 3,000 vya kupima, sijakataza kwenda kupima, ila nashauri upate kama hayo niliyoyaonyesha, ama uende ukayatafute supermarket. Wakuelewa wameshaelewa. Kwa hiyo jitahidi ufanye hivyo ambavyo nimeelekeza. Kwa hiyo ili upate matokeo mazuri, hakikisha unafuatisha kila ninachokuelekeza. Sasa hapa kuna kitu kingine ambacho inatakiwa uwe nacho ni pesa yoyote ambayo itakuwa ni silver, pesa silver, pesa silver, iwe ya inayotumika ama iwe pesa ambayo ni ya muda, ni sawa tu, cha msingi iwe na silver. Kama utaweza kupata, hata kama labda una pete yako ambayo ya silver, labda una ya pete tu ya silver ambayo huitumii, pete yote tu ya silver pia ambayo tuitumii, pia unaweza ukaitumia kwenye hili zoezi ambalo unakwenda kulielekeza hapa. Kwa hiyo jinsi ambavyo itatakiwa ufanye sasa. Kuna mwamba mwingine hapa sasa. Hapa utayaona kwamba hayo marashi ya miski utayaona hapo kama yanakuwa na wekundu wekundu fulani. Nilimimina kidogo, yani hiyo ni kama zana tu ambayo unapendaga kutembea nayo kidogo, siwezi ukatembea na kopo kubwa, hapana. Kwa hiyo nilivyoyatengeneza nikayamixi nikaweka katika hiyo. Kuna miski ambayo huwa inakaa kwenye kikopo kakopo kama hako miski. Ukifika waambie kwamba nahitaji miski rangi nyeupe. Kama utakosa hiyo, basi utaweza kuchukua ile nyekundu, nyekundu pure. Kuna ya maziwa, kuna rangi ya maji, kuna nyeupe, kuna ya maziwa, rangi ya maji na kuna nyekundu. Ya, ndo ziko hivyo, ziko tatu. Kwa hiyo ukifika hapo utachukua nyekundu ama ile rangi ya maji, inakuwa kama hivyo. Kwa maana hiyo tunakwenda sasa kuelewa maana ya halisi sasa ya kitu ambacho nilikuwa nimekikusudia. Kwa hiyo hapa tuna hiki, hapa tuna kitu chetu hiki hapa. Tusichanganye mambo. Kwa hivyo vitu unavyoviona, tunakwenda kuelekezana namna sasa ya kupiga mkorogo wetu sasa ili ukae vizuri kabisa. Kabla hujapiga huu mkorogo jamani, hauendani na magugu. Kama una manuksi, kama una magugu katika mwili wako, jitahidi kujiosha. Dawa za magugu, manuksi nilishagafundisha nyingi, ziko chini ya video, lakini nitarudia tena kwa wale watu ambao hawajui. Jaribu kwanza kujiosha, jitoe nuksi ndio uweze ukatumia mvuto. Mvuto hautumiwi na magugu. Turudia. Narudia tena, mvuto haupakwi kwenye mtu ambaye ana magugu, misukosuko, mikosi, mabala. Hatutumii mvuto. Hii tunatumia kwa yule mtu ambaye angalau kidogo anajiona kwamba yupo yupo, lakini anataka kujibuti zaidi. Kwa hiyo unaweza ukatumia ama tayari ukishajiosha ukamaliza umetoa nuksi zako kama siku 7. Kwa mtu ambaye ana magugu sana anaweza kujiosha kwa muda wa siku 7 kutoa yale manuksi yake, magugu yake hivyo. Na pia nakushauri hata wewe ambaye unajiona tu uko vizuri, huna magugu sana, lakini unatamani kuanza sasa kuiandaa hii, angalau Ujioshe basi, wahi hata hiyo saa 12 asubuhi, jioshe vizuri mwili wako, ikapotia vichumvi kidogo, hata hayo mafuta ya rose miminia hata kifuniko kimoja ndani ya hayo maji, jioshe. Lakini kujiosha kwenyewe inatakiwa uoge kwanza, uwe safi, ndio uweke maji ambayo yatakuwa nusu kindoo. Utatia chumvi vijiwe 7, utatia na hiyo rose kifuniko kimoja, utanuia vile ambavyo unataka wewe ndo kwa kujitaja majina yako, mimi fulani fulani, na amuru viumbe wote ambao mnamiliki hii miti ama hii mimea mkapate kunifanyia 1 2 3. Kwa hiyo utasema vile ambavyo wewe unataka, mniondoshe kama nina mabara na mikosi, nina vifungo labda vya njia panda, sijui makaburini, sijui wapi huko, mkapate kunitolea angani, kwenye maji, sijui wapi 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 wapi, sehemu yote kama niliwekewa mimi kifungo, basi kikapate kuondoka na nikawe huru. Ongea kila kitu, kama kuna vifungo sijui vya ukoo, baba huko taja ukoo wake, mama, vyote vikapate kuniondoka niwe sawa. Jioshe, jioshe, jioshe. Maliza. Ukishamaliza sasa anza kufanya huu mchanganyiko ambao nakwenda kuku. Sasa umeshakuwa safi. Kuna wale wanaosemaga kwamba unaongea sana. Kila ninachokiongea kina maana. Kila ninachokizungumzia hapa kina maana kubwa. Kwa kama utachukulia kwamba ni masiala ama utachukulia ni utani, basi uruka step hata moja ambayo nimefanya, utaona kama utapata matokeo, unaweza kupata matokeo yote. Kwa hiyo inatakiwa uzifuate hizo step vizuri kabisa. Kwa hiyo kitu ambacho utafanya, utachukua hayo mafuta ya mzaituni, utamimina katika kikopo ambacho kitakuwa empty, hakina kitu. Kikopo chetu chenyewe ndo kama hicho ambacho unakiona. Umeona kikopo hicho kama unachokiona hapo, hicho naona hapo kinaonekana vizuri. Utaweka humo, utachukua rose oil, utapima vifuniko vitatu, utatia humo kwenye mafuta hayo. Sasa mafuta yako ya mzaituni, hakikisha mafuta ya mzaituni ndio yanakuwa mengi. Unaweza ukaweka kiasi kama hicho unachoweka, unaweza ukaweka robo ndio ukaanza kutia sasa, ukaanza kutia hayo mafuta ya rose vifuniko vitatu, ukatia miski humo kidogo, ukamiminia miski, utaikadiria tu kidogo ambapo unataka. Kitu kitakachofuata, hiyo pesa ambayo nimekwambia kwamba iwe ya silver ama kitu chochote cha silver ulichonacho, utadumbukiza humo ndani ya hayo mafuta na utayashika kwa mikono yako miwili mwenyewe, utanuia vile ambavyo unataka ya kufanyie. Nikapendwe kama pesa zinavyopendwa, nikatafutwe kama pesa zinavyotafutwa, jina langu livume pande zote, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini. Kila atakayeniona, mwanaume yote, mwanamke yote atakayeniona, basi mimi jamani, mashallah, aone kwamba ni mtu sijui, yani chochote kile nitakacho nikiongea nisikilizwe na kila mtu, asiwepo wa kunipinga, sijui nini, ongea. Kwa hiyo jinsi ambavyo utakuwa unayatumia kuyapaka, au yapaki mwili mzima. Mwili wako unapaka tu mafuta mengine ambayo unakuwa unayapaka, lakini utayapaka kwa muundo huu ambao unakwenda kuelekeza. Utakuwa unayapaka zile sehemu zinazoonekana tu kwa mbali, kwenye utosi, kwenye labda kwenye mikono, kama marashi unachukua kidogo unapaka kwenye marashi, kwenye masikio, sehemu ambazo zinakuwa zinaonekana onekana, kwenye nyayo zako za miguu pia unapaka, hata kwa ndani pia unaweza ukapaka, lakini sana sana sehemu zinazoonekana, kwenye nyayo za miguu, vidole vyako, hivyo mikono, hivyo utakuwa unafanya hivyo kwenye utosi, kidogo kichwani unajishikashika hivyo kidogo, kama usoni unaweza ukajiweka kama yani kwa mbali, yani unapaka kwa mbali kwa mbali kwa mbali, alafu nenda kwenye shughuli zako ambazo unafanya. Na hakikisha pia unakuwa na imani sasa, so unakwenda tu ngoja nikajaribishe sasa, nimeshaambiwa naomba mzaituni, naomba. Kila kitu ufanye kwa utulivu, kila kitu fanyia yani step kwa step, step kwa step, step kwa step, hivyo utaona matokeo. Usiwe na haraka sana, fanya kwa kutulia mwenyewe, kwa sababu hata kama ni kutokuvutia umekaa muda mrefu sana. Kwa watu unapotengeneza kitu hakikisha unakiandaa. Kwa hiyo taratibu, jinsi unavyoanza kutumia hivyo utaanza kuona mabadiliko makubwa. Narudia tena, kuna mtu mwenye magugu akumbuke kujitoa magugu. Kama una magugu, jitoe magugu yako kwanza siku 7.